Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi vyetu ambavyo ni vya kuelimishana, ambavyo ni vya kupeana tiba katika chaneli yetu hii, ili kila wakati tunapokutana na changamoto tujue ni jinsi gani za kuzitatua. Na niendelee kama kawaida yetu kuwakumbusheni, pete zipo zimeshaandaliwa kwa ajili ya kusafiri kuweza kuwafikia popote utakapokuwepo. Kama utataka pete ya majini, tuna taratibu zake za kuweza kufikia wewe hiyo pete ya majini, pete ya mali ya majini. Kuna taratibu, nifuate tu au nipigie simu, nitakuelekeza hiyo pete itafikiaje wewe na itakuwa na nguvu ya namna gani. Nimeshawaelezeni hapa hizi pete. Kuna pete za wakina mama ziko hapa ambazo ni nzuri tu, ambazo kutokana na nyota yako na kito chako tutakuelekeza wewe unatakiwa uvae pete ya namna gani, unatakiwa uvae pete yenye nani, yenye mwanga gani, yenye kito gani itakayokusaidia. Kuna vito vya aina mbalimbali hapa, kuna vito vya aina mbalimbali. Sasa hivi vito vinaendana na nyota ya mtu. Sio kila mtu unavaa, unakuta kuna mtu anavaa nani pete, unakuta inakuzuia mambo yako kwa sababu umevaa pete ambayo haina nguvu, ambayo inaendana na nyota yako. Wewe labda ni blue bahari, wewe unakuja kuvaa pete yenye kito labda cha nani cha pinki. Wewe pete labda ni wewe labda ni nani, nyota yako inataka uvae pete nyeupe, wewe unavaa pete yenye kito chekundu. Kwa unakuta unazuia, kwa sababu niishawaambia pete zinaendana na malaika na nguvu za malaika ambazo zinavutana, zinafanya wewe uweze kuwa na ushirikiano wa karibu na majini wazuri na malaika wazuri. Kwa hiyo wanapokuwa wanakusaidia mambo yako yanakuwa mepesi, wanakuwa wanakukinga kwenye vitu vibaya vinavyokuwa vinakukabili katika maisha yako. Sasa siku ya leo ningependa tuendelee kama kawaida na masomo yetu, ambayo siku ya leo ningependa niwaleteeni somo ambalo ni somo ambalo ni la elimu zaidi, ni la elimu zaidi na imani zaidi. Kwa sababu ili somo ninasema ni la elimu zaidi na imani zaidi kwa sababu ni kitu ambacho nimeona watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanakosaje maarifa? Kwa sababu haya mafundisho tunayofundishwa katika dunia hii yenye mwanga, dunia yenye nuru, ni mafundisho ambayo sisi tunafundishwa kama mapokeo. Kama mapokeo, yani ni mapokeo ambayo yalikuwepo, ya ambayo tumeletewa ili tuweze tukapokewa. Sasa tunapofundishwa haya mafundisho inabidi tuweze tukawa tunapokea kile kitu ambacho ni kizuri. Sio tunapolishwa vyakula, kila chakula ni chakula. Kwa sababu lazima uweze ukajua hiki chakula ninacholetewa ninaletewa kwa sababu gani na kwa faida gani. Kwa sababu lengo, kila mtu anataka kuweza kufika mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa salama, akiwa ni mtakatifu, akiwa ni mwenye hana dhambi, akiwa ni mwenye kuwa hana chochote ambacho kimemkwaza Mwenyezi Mungu. Ingawa katika dunia ya sasa Mwenyezi Mungu anatusamehe kwa vitu vingi ambavyo tunavyomkosea kila wakati. Lakini lengo kubwa na madhumuni makubwa nitaka kuwaambia kwamba mafundisho haya tunayofundishwa kwa sababu watu wanatuaminisha. Nasema watu kwa sababu hiki kitu watu tunahusisha na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja, tunakosea sana. Mwenyezi Mungu alipoumba mwanga akaumba na giza. Yeye alijua faida ya mwanga, akajua na faida ya giza. Naombeni mnielewe vizuri. Mwenyezi Mungu alipoumba mwanga akaumba na giza, yeye alijua faida iliyopo gizani na faida iliyopo katika mwanga. Sasa hivi imekuwa kwamba tunapofundishwa na tunapoelimishwa na tunapoaminishwa kwamba kila kitu kilichopo katika kiza ni haramu, kila kitu kilichopo katika kiza ni kibaya. Sasa nashindwa kuelewa kwamba sasa kama kila kitu kilicho kuwepo katika kiza ni kibaya, Mwenyezi Mungu aliumba kiza kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu aliumba kiza kwa maana gani?
Tunashindwa kuelewa kwamba kiza na mwanga ni vitu ambavyo vinashabiana na ni vitu ambavyo hakuna kitu kinachopishana na kitu kingine, ila mwanga ni kitu ambacho tayari kimefanyiwa mchakato, kimetakaswa kutoka katika kiza kikaletwa. Ni kama vile unapochimba madini. Madini unapoyachimba huyaoni. Yaani kule kutokuona madini ina maana madini yako kizani. Unachimba madini huyaoni, ina maana ukishachimba madini, ukishayashika, kile kitendo cha kuyashika madini tayari yanaanza kuonekana katika na kila mtu. Ina maana tayari yako kwenye mwanga. Yaani ina maana kile kitu kilichopo kwenye kiza ni kile kitu usichokiona. Na ndio maana hata wachawi, kwa nini unaitwa uko kizani? Kwa sababu wachawi hawaonekani, wako katika giza. Tunajua kitu ambacho hakionekani kiko kwenye giza, lakini kikishatoka kwenye kiza kikija kuja kwenye mwanga kinaonekana. Sasa mchawi anakuwepo kwenye kiza, lakini nitaka kuambia kwa sababu tumeshakalilishwa, wachawi hata kwenye mwanga wapo. Ina maana mchawi anatoka kwenye kiza, akishafika kwenye mwanga ina maana tayari anakuwa amezilika. Ukishafika kwenye mwanga kimedhilika. Kwa hiyo kila mchakato wa kila kitu, hata swawabu tunaitafuta swawabu sehemu ambako haionekani ili ije ionekane. Yaani tunafanya mchakato. Hivi vipawa havionekani, vinakuja kuonekana baada vikishatoka kwenye kiza, vinakuja kwenye mwanga, ndio kipawa chako kinaonekana. Ndio maana unasema mtu kafa na kipaji chake kimekufa. Hakijafa kipaji chake, kipaji chake kimeachwa kizani, hakioniwi na mtu. Lakini kikishatolewa katika kiza kikaletwa katika mwanga, kinaonekana na kila mtu, tayari ndio kinakuwa kwenye nuru. Kwa hiyo tusiaminishwe kwamba kila kitu kilichokuwa katika kiza ni haramu. Yaani kila kitu kilichopo katika kiza ni kibaya. Yaani mchakato wa kipawa, mchakato wa kalama, mchakato wa nuru, mchakato wa baraka unatoka kizani. Huo upako unaousikia na unaofuata huo upako hauko kwenye mwanga. Mtu anauchakata kutoka kizani, anautoa kizani mchakato, anauleta katika mwanga, ndio unakuwa upako sasa ambao unaonekana na kila mtu. Kwa hiyo vitu vilivyopo kwenye kiza si haramu. Kikibaki kwenye kiza huko huko kinatumika katika ubaya, ndio kinakuwa kiharamu. Lakini kikishatolewa kwenye kiza, kikiletwa kikiwa safi, kinakuwa si haramu. Na ndio maana nakwambia mtu akiwa na dhambi, yule anakuwa yuko kizani. Lakini akishatoka kwenye dhambi, akija kwenye matendo mema, anakuwa amekuja kwenye mwanga. Kwa hiyo mnapofundishwa na wanapofundishwa watu, wawaeleweshe, muwaeleweshe watu, tuwaeleweshe watu kiza ni nini. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unapotafuta uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu, kuongea kwako wewe na Mwenyezi Mungu, kuwasiliana kwako wewe na Mungu, vyote vinafanyika kizani. Vikishafanyika kizani, vinaletwa katika mwanga. Vikishaletwa katika mwanga ndio vinadhihirika, kila mtu anakiona. Kwa kitu kilichopo katika kiza hakionekani na mtu, kitaonekana na watu wenye jicho la ziada. Na ndio maana sijui maimamu, mashehe, wachungaji wenu wao wanaviona vitu vilivyokuwa katika giza kwa sababu wana jicho la ziada. Madokta wa tiba za asili wanaviona vitu vilivyo kizani kwa sababu ya ziada, na si kila mtu anaweza akaviona vilivyopo katika giza. Kuna jinsi ya kuchakata na kuna jinsi ya kuvitafuta. Huwezi kuitafuta pepo kwa kufanya dhambi. Unaitafuta pepo kwa kufanya mambo mema, kwa kufanya ibada, kwa wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu.
Ndio utaipata pepo. Kwa kinafanyika mchakato kutoka katika kiza kinaletwa katika mwanga. Kwa hiyo nilitaka kuzungumzia nini hapa? Nilitaka kuzungumzia tuweze, tunapofundishwa jambo, oji maswali. Je, kila kitu kilichopo kwenye giza ni kibaya? Kumbe hatujui kwamba vyote vinavyokuja katika mwanga vinatoka katika giza. Kwa hiyo vimetoka kwenye ubaya vimeletwa kwenye nuru. Kuna nuru, kuna kiza. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni elimu nilitaka kuwapa leo, ni elimu nilisema ni elimu ya imani. Ni elimu ya imani na watu muelewe, kwa sababu kuna watu wapo kwa ajili ya kupokea tu, lakini hajui anapokea matango poli, hajui anapokea kitu kizuri, hajui anapokea kitu kibaya, hajui yule anayemfanya apokee kile kitu ana madhumuni gani kwa ajili ya kupokea kile kitu. Na ndio maana hata asili zetu ambao ni mizimu, kuna mizimu ambayo ni mibaya inatupotosha, na kuna mizimu ambayo inatulinda na kutupeleka kwenye njia iliyokuwa njema. Kwa mtu anapokuwa unasema mizimu ni haramu, mizimu ni nini? Hakuna mtu anayeishi katika hii dunia hana asili. Lazima ujue maana ya mizimu ni nini, ndipo utajua mizimu ni haramu au si haramu. Ukishajua asili ama asili yako ni nini, maana ya asili yako ni nini. Hakuna mtu anayeishi pasina asili. Nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa uchache kwa hiyo elimu ambayo nimewapa siku ya leo. Nashukuru sana na endeleeni kusubscribe channel yetu na kufuatilia vipindi hivi vya kila siku na tuendelee. Pete hizi zinaisha, zinatengenezwa, nimetengeneza wiki hii tena kwa ajili, nadhani ndani ya siku mbili tatu zitamfikia kila mtu, kwa sababu ni mchakato. Ila unapokuwa unaagiza hii pete na kuomba unielewe, inaweza ikachukua hata wiki moja kukufikia, kwa sababu moja, yani wiki nzima ni kwa ajili ya kuzifanyia visomo na kuziandaa, kuzioanisha na nyota zako ili ziweze zikaendana pamoja na nyota zako na ziweze zikafanya ile kazi inayoendana na wewe unavyozihitaji. Kwa hiyo hizi pete kuandaa tu inatumia ndani ya wiki nzima, siku 7, visomo na kuziunganisha kuweza kufanya kazi kulingana na nyota yako. Ndio maana nimewambia hizi ni za wakina dada, zitakusaidieni sana. Ni vito mbalimbali hapa. Alafu hizi ni za wakina baba wanaume, kwa kutokana na nyota utakayo kuwa nayo. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana katika vipindi vijavyo, muendelee kunifuatilia. Asanteni sana.